Dozen Selection.
Hivi wewe na Rockstar share zako ulizitema kabisa official au bado wewe ni mmiliki kwa nyuma na haya majina ambayo ya artist ambao wanasainiwa na Rockstar, wewe unazo taarifa ama unashiriki kwenye maamuzi
Mimi nilitoka Rockstar kabisa.
Oh, okay.
na share ukazitema?
Of course, yani nilitoa kila kitu.
Okay.
Sipo kabisa Rockstar.
Mhm.
Ah, okay.
Nika find Kings Music. Yeah.
Ah, okay.
Hivi kuna faida gani ya msanii kuwa kwenye record label kubwa kama hizo?
Inasaidia katika upande wa kwanza kabisa kulinda haki zake na kumpromote kwa urahisi, na pia recognition, yani inakuwa respected ukiwa katika kampuni kama inayokusimamia, inayojulikana, inafanya kazi nzuri na
Mm.
Yeah.
nini, umeelewa?
Mhm.
Na vile vile connection inakusaidia pia muziki wako kutangazika kwa haraka zaidi, na pia kusimamiwa katika kazi nyingine.
Yeah.
Lazima upate management ambayo itaweza kukusimamia vizuri, yenye experience, kwa sababu kuna wasanii wazuri lakini wanafeli katika management,
Okay.
Yeah.
umeelewa? Na
Right.
Mhm.
pia kwa sababu management itakuambia, itakutengenezea branding, itakutengenezea security, itakutengenezea
Yeah.
Mikakati.
muonekano, jinsi ya kupenetrate na nini.
Mhm.
Yeah, you should have management.
Okay.